Cheo ni dhamana.
Cheo ni dhamana.
Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu.
Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu.
Imeelezwa kuwa kukithiri kwa vitendo vya rushwa na undumila kuwili kwa baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mbeya ni miongoni mwa sababu kubwa zinazopelekea jimbo la Mbeya mjini kuchukuliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Akizungumza katika sherehe za miaka 41 tangu kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM mwaka 1977, mwenyekiti wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Dr. Steven Mwakajumilo ameeleza kuwa kuchukuliwa kwa jimbo la Mbeya mjini kwenda upinzani kwa asilimia kubwa kumechangiwa na wana CCM wenyewe kuwa vigeugeu.
Wengi tumepita viongozi hapa jukwani tunaimba wimbo wa Sugu kwamba ataondoka. Aliyempa Sugu ni sisi kwa ajili ya undumila kuwili wetu, kwa ajili ya ulafi wetu, kwa ajili ya kutokubali matokeo, kukosa uvumilivu. Viongozi wengi tulionao wanakwenda na ajenda ya watu wanaowataka, sio ajenda ya wananchi wanasema nini. Chama cha Mapinduzi tunaweza kuondoa au tukasimama imara, tukawa na ajenda ya kuwasikiliza wananchi wanasema nini, wanataka nini, wanamtaka kiongozi gani, kutokana na mahitaji yao ndani ya maeneo yanayozunguka. Viongozi wengi hawataki kutembelea kwenye matawi, kwenye kata, kwenye wilaya. Kama viongozi wa mkoa hawataki kwenda kwenye wilaya. Viongozi wa wilaya hawataki kwenda kwenye kata, wakata hawaendi kwenye matawi kwa ajili ya dhambi na ututafuta. Wanaonekana siku ya kupendekeza majina ya wagombea tu, na wagombea wanaowataka sio wanaowataka wananchi. Sasa ni vizuri kama tunataka kweli kurudisha jimbo la Mbeya, Sugu sisi hatuhusu, inatuhusu sisi dhamira yetu, itikadi yetu iko wapi? Wengi tunakuwa wana CCM mchana usiku vyama vingine, na tunawajua kwa majina. Sasa tunaomba viongozi, hebu tujipime. Kama kweli chama hiki tunataka kiende mbele, ni lazima tusimame. Sisi hatutaangalia umepata alama gani kwenye kura za maoni, tutaangalia wananchi wanasemaje dhidi yako.
Kupitia sherehe hizo, Dr. Mwakajumilo amewataka viongozi wa serikali ambao ni wateule wa rais kuhakikisha hawajitengi kabisa na Chama cha Mapinduzi CCM.
Alitoa rai kwa viongozi wote wa chama wa serikali ambao ni wateule wake, ambao kwa namna moja au nyingine watatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini bahati mbaya kwa sababu ambazo wanazijua hawafiki kwenye vikao mbalimbali vya chama au hawana ushirikiano wa dhati kabisa kwenye majukumu ya kichama. Niseme alivyosema, alisema kama ras ni mteule wake, kama das ni mteule wake, kama ni mkurugenzi ni mteule wake, kama mkuu wa wilaya ni mteule wake, kama mkuu wa mkoa ni mteule wake, kama waziri, katibu, mkurugenzi ni wateule wake, ambao hawana ushirikiano na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kikatoe taarifa kwake, ana masaa 12 ya kuondoka. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Mbeya, hakika tumejipanga kuhakikisha kwamba wale wote viongozi ambao hawana ushirikiano na Chama cha Mapinduzi tutawaita, tuwaambia kama hawatabadilika hatakuwa na nia nao. Na hili lazima liende hata kwenye ngazi za chini. Kuna watendaji wa kata, kuna watendaji wa mitaa, wanakuwa miungu watu kutoa huduma kwa wananchi. Kama Chama cha Mapinduzi ambacho ndo kinaongoza serikali, ndo mwalimu anayetunga ilani ya Chama cha Mapinduzi, ni vizuri tukabadilika.
Baadhi ya viongozi wa chama hicho cha CCM kujilimbikizia mali ya chama ni changamoto nyingine ambayo inapigiwa kelele. Wilson Kambaku ni katibu wa CCM mkoa Mbeya.
Kwa niaba ya kamati ya siasa ya mkoa wa Mbeya, tumejipanga kabisa kimakini kuhakikisha ya kwamba jambo kubwa ambalo tunalifanya na tulishalianza hata kabla ya mheshimiwa mwenyekiti wetu kuunda tume ya kuhakiki mali. Sisi tulishapita kwenye maeneo yetu, tulishapita kule nyumba za eneo la Sabasaba kule ambazo zinamilikiwa na CCM, na kuna baadhi ya watendaji wa miaka hiyo iliyopita ambao hawakuwa waadilifu, wengine walianza kujimilikisha hata nyumba. Sasa hizo nyumba tayari zimesharudishwa, na hivi wiki iliyopita tu kuna trekta jingine, trekta ambalo mtu alikuwa amejimilikisha, trekta la jumuiya ya wazazi, wiki iliyopita limerudishwa, na mkitembelea pale mtalikuta trekta limerudishwa, kwa sababu watu wamesikia kishindo cha mwenyekiti wetu cha kuagiza ya kwamba mali zote zirejeshwe kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo trekta lile limerudi pale, japokuwa aliyekuwa analitumia bado hajajulikana, lakini limesharudishwa pale, na tunaendelea kesho, tunaendelea na ziara ya kamati ya siasa, tunahakiki mali zote za mkoa kuhakikisha kwamba ziko kwenye utaratibu mzuri na zinawanufaisha wanachama walio wengi wa CCM tofauti na siku za nyuma.
Lakini je, nini matumaini ya wanachama wa CCM jiji la Mbeya katika kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2020?
Mbeya kama Mbeya sasa hivi tumeamua lazima jimbo letu lirudi kutokana na tulivyojipanga. Tumejipanga vizuri, tuko sawa sawa, kila nyanja sasa iko vizuri. Wenzetu wameisha shindwa, yani wameshindwa kwa 100%. Hata ukiangalia tu sasa hivi jimbo letu limekuwa chafu. Sasa hivi magari hakuna ya kuzoa takataka, hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea kwenye jimbo letu. Kwa hiyo tukasema hatuna namna yoyote. Tukaitana, tukakaa chini, tumejipanga. Sasa wana CCM wanaelewa nini tunafanya.
Unajua, chama chochote kikubwa kinapotimiza miaka 30 kwenda mbele kunakuwa na mambo ya ukiritimba, mambo ya uchifu. Unajikuta kwamba chama kinakuwa na baadhi ya watu ambao wanaweza kuwa na kauli kubwa au wakawa ndio wasemaji wakuu. Ndipo CCM ilipokuwa imefikia. Lakini kwa sasa baada ya kujitafakari chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ndio maana tuna kauli ya kwamba CCM mpya, Tanzania mpya. Kwa hii CCM sio ile ambayo tunaizungumzia iliyopita, na ndio maana tunaongea kwa kifua mbele kwamba tumekuwa na mabadiliko mapya na tunategemea kufanya kitu ambacho Watanzania hawatarajii. Ni kweli tulikuwa na tabia za unafiki za kubadilika mtu leo mchana ni CCM, usiku ni upinzani. Lakini kwa sasa ukiangalia hata wewe mwenyewe mtangazaji utaiona kwamba sio CCM iliyozoeleka.
Laudens Simkonda, Mbeya Yetu Online TV.